Today,
Ya kwamba ibada ya siku ya leo
that the service for today,
ni kutakasa miguu yetu,
it is about to sanctify our feet.
kutakasa miguu
To sanctify our feet.
na tuitakase kwa mafuta,
And we sanctify it through the oil,
maana miguu yetu
because our feet,
hii miguu naiona ndiyo kila kitu kwa maisha yako.
the feet that you see, it is everything in your life.
Hii miguu naiona ndiyo imebeba kila kitu
These feet that you are seeing, it carries everything in your life.
ndani ya maisha yako. Hata wakati warogi wanaroga,
Even when the witches want to do witchcraft,
huwa wengi wanatafuta nyayo za miguu yako,
mostly they find the footprints of your feet.
na the moment mtu anachukua nyayo za miguu yako kufunga,
And the moment they take the footprints of your foot,
amefunga kila kitu kwa maisha yako.
he has closed everything in your life.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kwa njia nyingine nasema mamlaka ya nyayo za miguu yako.
So in other words, I'm saying the authority of your feet.
Kwa hivyo miguu yako iko na mamlaka,
So your feet has power, and which is this power?
na ni mamlaka ipi? Mamlaka ya kumiliki
The power to own
na mamlaka ya kulaani.
and the power to curse.
Kwa hivyo hii miguu imepewa mamlaka ya kumiliki
So these feet have been given the power to own
na tena mamlaka ya kulaani.
and also the power to curse.
Kwa hivyo mtu anaweza kulaani na hii miguu
So someone can curse you with his feet,
na mtu anaweza kubariki na hii miguu.
and someone can also bless you with his feet.
Sio lazima atumie maneno ya kinywa,
It is not a must they use the word of the mouth,
lakini atatumia miguu kukulaani ama kukubariki.
but will use the feet to either bless or curse you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Nataka nianzie kwenye kitabu cha Luka 10.
I want to read in the book of Luke 10.
Luka 10.
Luke chapter 10.
Leo nitaenda kwa haraka, kwa hivyo mkuwe mwepesi kwa kuandika haraka. Luka 10 mstari wa 10 mpaka 12.
Luke 10. Luke 10 to 12.
Anasema Bwana, na mji wowote mtakaoingia na hawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katikati ya njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji huu yaliyogandamana na miguu yenu tuyakung'ute juu yenu, lakini jueni ili ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. 12, nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huu. Praise the living God.
Amen.
Acha niende kwa haraka.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiza vile neno linatuambia.
Listen to what the word is saying.
Bwana aliambia mitume,
Jesus was telling the disciples, he was telling the disciples that
akaambia mitume ya kwamba kila mji mtakayekaribishwa
each town that you are welcome in,
ama nyumba mtakayekaribishwa,
or each house that you are welcome in,
semeni mwana wa amani.
say, let there be peace in that house.
Kwa njia nyingine, kila nyumba mtakayekaribishwa, tamkeni baraka kwa nyumba zile,
In other words, each house that will be welcome, proclaim a blessing in that house.
alafu kuleni chakula cha pale, mukae pale, mkunywe maji ya pale.
Then eat in that house, and stay in that house, drink in that house.
Swali hapo, kila mahali mtakapoingia
So they were told in every place that you enter and you are being welcomed,
na mkaribishwe, semeni baraka kwa nyumba ile, kuleni chakula ya nyumba ile,
speak a blessing unto the house. Eat that house food, drink from that house.
kunyweni maji ya nyumba ile. Lakini tena akarudia neno akasema, kila mji mtakaoingia
And they also say, each town that you enter and you are not welcome,
na msikaribishwe katika mji ule, muondoke.
in that town you must leave.
Na wakati mtakuwa mkiondoka, yale mavumbi ya mji huo
And when you are leaving, the dust from that town
yaliyoingia kwa miguu yenu, kung'uteni mavumbi hayo,
that are on your feet, wipe it out from your feet.
kung'uteni mavumbi hayo iliyoko kwenye nyayo za miguu yenu.
Wipe the dust out of your feet that are on your feet.
Lakini maandiko inasema ya kwamba yule mji utakuwa na ghadhabu kubwa kuliko Sodoma na Gomora.
And the word says, the town that will have a very, will be judged more than Sodom and Gomorrah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Wale waliotoka kwa ule mji, maana hawakukaribishwa, maana hawakuambiwa karibu, maana hawakupewa maji, hawakupewa chakula, walifukuzwa kwa ule mji, walikung'uta mavumbi.
Because the one that came from that town, because they were not welcome, because they were not to be welcome, because they were not given water to drink, they were not given food to eat, they were chased away from that town, they Their feet,
yaliyoko juu ya miguu yao, na ule mji ukapata ghadhabu.
to wipe the dust that were on your feet. And that town was judged.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimetangulia kusema hii miguu imebeba baraka na imebeba laana.
I started by saying these feet, it has carried a blessing and it also has a curse.
Alafu tena hii miguu hii inaweza ikamiliki kila mahali utakapokanyanga, utamiliki kwa miguu.
And then these feet, you can own a place everywhere that you step in, you will own by your feet.
Haleluya!
Praise God.
Utamiliki kwa miguu.
You will have ownership by your feet.
So nilitangulia kwa neno miguu ya kwamba imebeba laana ama baraka, na ninaona kuanzia mwanzo, kuanzia mwanzo miguu ilikuwa inatakaswa.
Kwa hiyo nasema the feet, it has been given a blessing and also a curse. And that is why you see from Genesis, the feet were being sanctified.
Ah,
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuanzia mwanzo miguu ilikuwa inatakaswa.
From Genesis, the feet were sanctified.
Nitakupatia njia mbili hapa.
I give you in two ways.
Kwa nini miguu inatakaswa?
I will give you two reasons why the feet are being sanctified.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nini miguu inatakaswa?
Why are the feet sanctified?
Twende kitabu cha Mwanzo sasa.
Let's go to Genesis,
Wakati wa Ibrahimu tunaona watu watatu waliingia kwa nyumba ya Ibrahimu,
the time of Ibrahim. We see three people that they went to Abraham, house, and those three men,
na wale watu watatu Ibrahimu alipowaona aliwakaribisha ndani ya nyumba yake.
when Abraham saw them, he welcomed them into his house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kitabu cha Mwanzo 18
Genesis 18,
mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema ya kwamba akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
2 to 5.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama mmeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, naye usinipite mimi mtumwa wako, na yatoe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaurishe moyo, mkarudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmejia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wa Ibrahimu, maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akiwa amekaa chini ya mti aliangalia kwa umbali, akaona watu watatu, na alipoona watu watatu wale aligundua ya kwamba hawa watu watatu si watu wa kawaida, ni watu waliojawa na neema ya Bwana.
The time of Abraham, the word says that Abraham, while he was seated under a tree, he saw from a distance, he saw three men. And when he saw the three men, he understood that these three men, they are not usual people. They are people filled with the grace of God.
Na akajua ya kwamba hawa watu nitawakaribisha kwa nyumba yangu.
And he also understood that he will welcome them in his house.
Na ndio maandiko inasema ya kwamba alipowatazama kwa macho aliwaendea mbio, na alipowaendea mbio akainama mpaka chini.
That is why the word says, when he looked them in the eye, he went to them. And when he went to them, he bowed in front of them.
Maanake ni kumaanisha alishuka chini ya nyayo za miguu yao, akaenda chini ya nyayo za miguu yao.
It means that he came down from to their feet, He bowed down to them.
Alipoinama akawaambia, tafadhali ninaomba karibuni kwangu nyumbani, mpumzike chini ya mti huu, alafu niwape maji mkanawe miguu yenu, niwape maji mkanawe miguu yenu, alafu kama mioyo yenu inataka,
When he bowed down, he told them, please come into my house so that you can rest under this tree, and then I give you water so that you can wash your feet, and then I give you water so that you can wash your feet. And if it satisfies you,
kama mioyo yenu inataka,
if your heart may be pleased with me, you will give me back the grace that you have later.
mtanirudishia neema hii baadaye. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa angalia vile Ibrahimu anafanya.
Now look at this.
Jambo la kwanza, alishuka chini ya miguu yao.
The first thing, he bowed down on their feet.
Jambo la kwanza, aliinama chini ya miguu yao.
The first thing, he bowed down under their feet.
Jambo la pili, amewapa maji wanawe miguu yao, akijua ya kwamba
The second thing, he has given them water for them to wash their feet, knowing Isaac.
Haleluya!
Praise God.
Alijua hawa ndio wamebeba Isaka, hawa ndio wamebeba Isaka, hawa ndio wamebeba Isaka, hawa ndio wamebeba Isaka.
He knew that they have carried Isaac. They are the ones that have carried Isaac. They are the ones that have carried Isaac. They are the ones that have carried Isaac.
Wakinawa tu miguu na maji ya nyumba yangu, wataniachia Isaka.
If they just wash their feet with the water from my house, they will leave for me Isaac.
Haleluya!
Amen.
Ni kumaanisha nini?
It means that
Ile miguu ya wale malaika ilikuwa imeleta baraka kwa Ibrahimu, na si kwa Ibrahimu tu peke yake.
the feet of the angels it had brought blessing to Abraham. And not only for Abraham alone,
Kuna mahali pengine walikuwa wamepeleka baraka ya ukombozi.
there was also another place they were taking the blessing of salvation.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ibrahimu aligundua mapema
Abraham understood
hawa watu watatu hapa wamezibeba baraka zangu na ziko kwa nyayo za miguu yao.
these three men, they have my blessing. And the blessings are under their feet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikuwa na mahali ameombewa na hawa watu.
I did not see anywhere they prayed for Abraham.
Hakuna mahali alisema inua mikono nikuombee.
There was nowhere he was told to raise up his hands to be prayed.
Usilale kwa ibada.
Don't sleep.
Ukilala kwa ibada wewe uko na shida.
Don't sleep. Don't sleep in the service.
Uko na shida. Haleluya.
Amen.
Ukilala kwa ibada uko na problem.
If you are sleeping, you have a problem.
Bwana Yesu, hapa kuna siri kubwa sana.
There is a very big mystery.
Itakusaidia baadaye.
It will help you in the future.
Ukilala ni kumaanisha mawazo yako inatekwa nyara, inaenda ulimwengu mwingine.
If you are sleeping, it means that your thoughts are being carried into another realm.
Hii itakupita tu.
It will just pass you by.
Haleluya.
Praise God.
Ng'ang'ana na usingizi, mwambie usingizi, nenda niache mimi kwanza.
Tell the sleep, leave me alone.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So Ibrahimu aligundua ya kwamba
So Abraham understood that
hawa watu hawezi toka mbinguni
these people cannot come from heaven and come to earth,
wakuje hapa duniani alafu waelekee wakiangalia kwangu
and they come across my house
kama hakuna kitu kenye wamebeba kwa maisha yao.
if they don't have something they have carried for my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akajua tu kitu ya kwanza, nitachota hizi baraka ziko kwenye miguuni mwao.
And he understood the first thing, I will tap the blessings that are under their feet.
Wakinawa tu miguu, yale maji sijui alipeleka wapi,
When they wash their feet, the water, I don't know where he took the water.
labda alinyunyizia kwa nyumba yake.
Maybe he sprinkled into his house.
Haleluya.
Praise God.
Labda alimwaga nje, sijui.
Maybe he poured it outside, I don't know.
Labda alienda kuoga nayo, sijui.
Maybe he went and washed with it, I don't know.
Haikuandikwa hapo, lakini Biblia inasema mambo yote ingeandikwa kwa Biblia ingetoshea.
It was not written in the Bible. But the Bible says, if everything was written under this Bible, it could not be compressed in one Bible.
So mengine the Holy Spirit inatusaidia ni Biblia hapa ni pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So maandiko inasema ukiangalia walikuwa watatu,
The word says, if you look, there were three men.
wakati walikula na kunywa,
When they ate and drank,
wakamnenea Sara wakiambia Sara, siku kama hii mwaka unayekuja
they spoke to Sarah. And they told Sarah, in the year to come,
utakuwa unanyonyesha.
the year to come on this day, you will find when they told Sarah that
Wakati aliambia Sara hivyo, Isaka aliletwa na ile miguu.
Isaac was brought by those feet.
Haleluya!
Praise God.
Na ndio uonjo ujue kweli walikuwa wameleta baraka kwa Ibrahimu.
And so that you can understand, they brought blessings to Abraham.
Walikuja watatu,
They came three of them.
lakini baadaye huyu watatu hatujui alienda wapi.
But later the third one, we do not know where he went.
Praise the living God.
Praise God.
Hatujui alienda wapi, maana tunaona wawili ndio wanashuka Sodoma,
We don't know where he went because we see only two are going down to Sodom.
wawili ndio wanashuka Sodoma.
Only two went to Sodom.
Huyu watatu hatujui alienda wapi baada ya kubariki Ibrahimu.
The third one, we don't know where he went.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo miguu yako hii unavyoiona hivyo imebeba vitu kubwa,
So your feet, the way it is, it has carried very things.
imebeba miti kubwa,
It is carrying a lot of power.
imebeba laana nyingi sana, imebeba nuksi.
It has carried a lot of curse. It has carried misfortunes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi niliwaambia mtu akitaka kumaliza wengine hata wafanyi kazi kubwa,
I told you, if someone wants to finish another one, they don't do heavy work in your life.
hawafanyi kazi kubwa kwa maisha yako, anangoja tu wakati umekanyaga umeondoka,
They just wait for you when you are for your footprint.
anachukua hiyo mavumbi ya hiyo kiatu yako,
They take the footprints of your shoes.
anaweza kuwa apeleke kwa mganga,
Maybe he does not even take to the witch doctor,
lakini aanze kunena hizo nyayo za miguu yako,
but he starts to speak with your footprints.
aanze kusitamkia maneno.
He starts to talk with the footprints.
Haleluya!
Praise God.
Na iwe
And it will come to pass.
kwani kwa mganga, wakati mtu anapeleka nyayo ya mtu anafanya nini mganga?
What does the witch doctor do when someone has taken someone's footprints?
Si yule mganga anafanya vitu vyake, anaita mizimu yake, anafanya kila kitu, alafu baadaye anakuambia wewe uliopeleka mchanga, anakuambia sasa ongea na hiyo mchanga.
He just takes the footprints and do his charms and then he takes it to speak.
Si mganga huwa anaongea, ni wewe huwa unaongea.
It is the person that has brought the footprints that will speak.
Haleluya!
Praise God.
Sio mganga huwa anaongea,
It is not the witch doctor that speaks.
mganga anaita miungu yake,
The witch doctor just calls his small gods.
anafanya matambiko yake, alafu nikamwambia mwisho anakuambia sasa ongea na hiyo mchanga.
He does his rituals. And the last is tell the person now speak to the soil.
Haleluya!
Praise God.
Kwa hiyo kuna mtu haendi kwa mganga,
So there's someone who does not even go to the witch doctor, but he has this revelation.
lakini ako na hiyo ufahamu, anashika, anamwambia wewe utanitafuta wewe,
He takes the footprint. He say, you will look for me.
nitakuwa nikwambia leta bilioni, unaleta wewe,
I'll be telling you, give me 1 million, you bring.
utakuwa kwa nyumba yangu usiku na mchana, utoki kwa hiyo nyumba.
You will be in my house 24/7, you will be going nowhere.
Alafu abebe hiyo mchanga aende amwage kwa nyumba yake,
And then he takes the footprints and he pours into his house.
hata kama ni mwanaume penye yuko,
Even if it is a man, wherever he is,
kila saa anakumbuka huyo mtu,
every time he just remembers that person.
anamkumbuka simu.
He just remembers and start calling.
Na si mganga alienda kwake,
And he did not even go to the witch doctor.
maneno ya hapa na nyayo za miguu yake.
The words of the mouth and the feet, the footprints.
Praise the living God.
Amen.
So nyayo za miguu
So the footprints of your feet, it has misfortune, it has curses, it has blessings, it has ownership,
zimebeba nuksi, zimebeba laana, zimebeba baraka, zimebeba milki, na hii imebeba bado miaka yako hii.
and it has also carried the years.
Haleluya!
Amen.
Kitabu cha Mwanzo, wakati wa Loti, Mwanzo 19
I'm going to Genesis, the time of Lot, Genesis 19, 2 to 3.
2 mpaka 3. Kitabu cha Mwanzo
Genesis
19 2 mpaka 3.
19, 2 to 3.
Anasema, akasema, bwana zangu, karibu na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema, mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
The same same watu waliyetoka kwa Ibrahimu
Wale wale watu walitoka kwa Ibrahim,
waliposhuka Sodoma, walipoingia kwa Loti, maandiko inasema ya kwamba Loti alipowaona pia alishuka chini ya miguu yao, na aliposhuka chini ya miguu yao aliwaambia, bwana zangu, ninaomba muingie kwa nyumba yangu, niwape maji mnawe miguu.
when they went to Sodom and they entered the house of Lot, the word says that when Lot saw them, he also bowed on and when he bowed on them, he told them, please, I beseech you to come into my house. I give you water to wash your feet.
The same same walinawa kwa Ibrahimu, sasa tena wamenawa tena kwa Loti.
The same same vile walioga kwa Ibrahim. Now they are washing their feet in Lot's
Waliacha baraka kwa Ibrahimu, sasa wamekuja kukomboa Loti.
They left a blessing in Abraham. Now they have come to save Lot.
Na wakati walikuwa wanakataa kuingia kwa nyumba, aliwapembeleza sana waingie, akawasihi, ingieni tafadhali, naomba muingie tu mnawe miguu, alafu mkule mkate.
And when they were refusing to enter to Lot's house, he pleaded with them to enter in Lot's house. He pleaded with them to enter in Lot's house. Please come to my house and wash your feet. And then you eat bread.
Naomba tu muingie mnawe miguu yenu, alafu mkule mkate.
And beseech you please to wash your feet. And then you eat bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo ndipo ukombozi wa Loti na wanawe ulitoka kwa hiyo miguu.
That is where salvation of Lot and his son came from those feet.
Haleluya! Unajua kitu ya kwanza walitoka mbinguni,
Praise God. You know the first thing when they came from heaven,
walikuwa wamekuja tu kwa Ibrahimu,
they were just coming to Abraham.
alafu tena washuke kwa Loti.
And then they go to Lot.
Lakini kwa sababu ni watumishi wa Mungu, anajua
But because they were servants of God and they understood, some people were not supposed to be chased away.
watu hawafukuzwi. Haleluya!
Praise God.
Watu hawafukuzwi Bwana.
People are not supposed to be chased away.
Unaweza fukuza utajiri wako ukiangalia, unaweza fukuza neema yako ukiangalia.
You can chase away your prosperity. You can chase your grace.
Unajua wengine ni wale wanasikia mtu akikuja akipika chapati kwanza anaacha kupika chapati anaweka chini ya kitanda.
Some people when they hear visitors, they hide their chapatis under the bed.
Ama kanyama kananukia.
Or the meat is cooking.
Wamesikia Martin amekuja hodi.
They heard Martin is coming and knocking at the door.
Hawajui ametumwa na nani kuja kwako.
They don't understand who has sent him.
Unatoa nyama hata kabla sijaiva.
You take out the meat pot even before it is ready.
Unachukua hata kama ni kinguo haraka haraka unafunika.
You take a cloth and you hide it.
Hata utaki kujua kama kina mkojo ya watoto unafunika haraka haraka.
You don't want to know if it has urine.
Alafu unaweka chini ya kitanda.
And then you push it under the bed.
Anasema karibu.
And you say, "Welcome."
Alafu unajifanya ulikuwa unajifunga shuka.
And you pretend you are just, you are pretending you are just covering yourself.
Kumbe ni nyama ulikuwa unaficha. Hallelujah. Watu hawafukuzwi.
People are not supposed to be chased.
Praise the living God.
Praise God.
Hawafukuzwi.
They are not chased.
Wacha nikwambie siri moja.
Let me tell you a secret.
Hata wazimu akija kwako, wewe unaona kabisa huyu mtu ni madness.
Even if a mad person comes to your house and you see this person is a mad person,
So usikuje ukamfukuza.
do not chase him or her away.
Auntie, nipatie tu maji, patie yeye maji.
When he asks for water, you give him.
Hauwezi ukajua nini ameleta.
You cannot know what he has carried.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukajua nini ameleta.
You cannot know what he has brought into your house.
Maandiko inasema ya kwamba ukikaribisha mwinjilisti
The word says that when you karibisha mwinjilisti,
utapata neema ya mwinjilisti.
you will get the grace of an evangelist.
Ukikaribisha nabii pata neema ya kinabii.
If you invite a prophet, you will get the grace of prophet.
Karibisha mwalimu pata neema ya ualimu juu ya maisha yako.
If you, Amen.
Ni kumaanisha nini?
It means that
Amekuletea kitu kwa miguu yake.
he has given you something under his feet.
Oh yes.
Praise God.
Ameleta utajiri, ameleta ukombozi,
He has given you power. He has brought salvation.
ameleta kibali.
He has brought favor.
Hallelujah.
Praise God.
Ati mseme sasa huyu naye ashamwona, sasa huyu naye.
Now you're starting to ask yourself, this one.
Hallelujah.
Amen.
Lakini sasa kuna miguu ingine
But also the other feet, it brings problems into your house.
inaleta maproblem. Maproblem.
Problems.
Hallelujah.
Amen.
Manini?
Mashida.
Maproblem. Kuna siku moja watu fulani wakiingia kwa nyumba yangu,
There was another time people enter into my house.
pesa zinakauka.
The money, the flow of money dries out.
Hey. Pale kunakauka mbaya.
There is no money.
Wakati mwingine mama ndiye ananieleza, anasema unajua tu miguu tu.
Sometimes even mama tells me, you know these feet, they need deliverance.
Tunataka deliverance. Hallelujah. Na ukweli wakiondoka hivi.
Praise God. But it is true, when they just leave the house,
Hey! Ni kama zilikuwa zimesukuma mahali zina uliona mafuriko eh?
it is like the money is being pushed away.
Alafu kuna zimezuiliwa na kimlango fulani, lakini maji inasukuma tu, unaona venye maji inatingiza.
The pesa inakwama.
Alafu ule mlango ukifunguliwa unaona imekuja kwa ile miguu ikiondoka hivi.
When the feet leave that house,
Hey, zinaingia kama zilikuwa zimetumwa.
they start flowing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tumiguu tubaya
Their feet that are cast, that have misfortune.
tuliobeba nuksi. Tumiguu hata tukiingia kwa biashara yako, makastoma wanatoroka wote.
The feet, even when they come into your house, customers start disappearing.
Hey! Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ulimwengu wewe.
Praise God. Have you seen that thing?
Unajua lazima notice watu wenye wanakuja kwako.
You must understand people that come into your house.
Lazima uangalie, angalia sana.
You must be watchful.
Na huo upime kuanzia leo na kufungua kitu.
And you should be alert.
Mtu fulani akikutembelea kwa nyumba yako,
When someone visits you in your house and before misfortune
na shida ipatikane. Atembea tena mara ya pili, hakuna kitu.
and he comes again, nothing again.
Mara ya tatu hakuna kitu. Siku nyingine akuja mwambie siko.
The third time when he comes, then him or her, you are not there.
Andika hapo, you are closing door today.
Right there, we are closing. We are closed.
Hallelujah.
Amen.
Andika hapo, ukishamuonea mbali andika karatasi na hapo tumefunga leo.
When you just see them, you just say you are closed. You are not there.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumiguu tubaya tuliobeba nuksi.
Praise God. They are very evil feet. They have misfortune.
Wakati miguu inatakaswa,
When the feet are being sanctified,
haitakaswi kwa sababu ya kitu kingine.
it is not sanctified because of anything else, but to remove the misfortunes.
Ni kuondoa nuksi. Hallelujah.
Amen.
Kuondoa vifungo, kuondoa nini?
To remove the shackles and the chains and the misfortune.
Nuksi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huwezi ukaniambiwa ni mtu wa Mungu.
You cannot tell me you are a man or a woman of God.
Unatembea kutoka hapa,
You start walking from this place.
unaenda mpaka Bamburi,
You go up to Bamburi.
unatoka Bamburi unaingia Kashani, unatoka Kashani unarudi Shanzu.
You go from Bamburi. You go up to Kashani. You go from Kashani. You go up to Shanzu.
Ukitafuta kazi Mchana yote,
Looking for a job the whole day.
lakini mvuta bangi anapata kazi nao unabaki.
But someone who has illegal substance in him finds a job easily.
Kuna nuksi hapo.
There is something with their feet. There is misfortune.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nuksi, nuksi kabisa, lazima ziondoke hizo nuksi kwa jina la Yesu.
Praise God. There is misfortune. Misfortune. They must go away in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati wa Yusufu, maandiko inasema baada ya ndugu zake kuwatenda mabaya
The time of Joseph, the word says, after his brothers had done evil on him
na wakamuuza ndugu yao,
and sold him into slavery,
naye ndugu yao akaenda Misri,
and then Joseph went to Egypt.
Bwana akamuinua.
The Lord lifted him up.
Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati ndugu zake walikuja kutafuta chakula,
The word of God says that when his brothers came to find food, to look for food,
kutafuta chakula, kitu ya kwanza aliwapa maji wanawe miguu.
the first thing he did, he gave them water to wash their feet.
Haleluya!
Amen.
Acha nikusomee tena kama nimepagawa.
Let me read for you so that you don't.
Mwanzo 43, Genesis 43
Genesis Mwanzo 43,
mstari wa 23
23.
anasema mstari wa 23 anasema, akawaambia, amani iwe kwenu, msiogope, Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yangu yenu, amewapa akiba katika magunia yenu, fedha zenu ziliwashiria. Kisha akawatolea Simeoni. Mtu yule akawaleta wale watu nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji wakatawadha miguu, akawapa punda zao chakula, wakaiweka tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu adhuhuri, maana wamesikia kwamba watakula chakula huko. Praise the living God.
Amen.
Wakati ndugu zake
The time his brothers,
walipokuja nyumbani,
when they came to Egypt,
mahali pale baba Yusufu alikuwa,
where Joseph was,
yule aliyewakaribisha
the one that welcomed them,
aliwapa maji wanawe miguu,
they gave him water to wash their feet.
tena akawapa punda chakula.
And also he put food on a donkey.
Kwa njia nyingine aliwakaribisha ndugu za Yusufu.
In other words, he welcomed the brothers of Joseph.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Why? Walitenda Yusufu mabaya,
Because they did bad things to Joseph, they hurt him.
walimuumiza moyo, walitaka kumuua, lakini wakati Yusufu aliinuliwa na Mungu,
They wanted to kill him. But when Joseph was uplifted by God,
kitu ya kwanza alichokifanya wakati walipokuja,
the first thing that he did when they came,
aliwapatia maji watawadhe miguu.
he gave them water to wash their feet.
Kwa njia nyingine wanawe miguu yao.
In other words, they washed their feet.
Praise the living God. Hakutaka kulipisha mabaya
He did not want to revenge what they had done to him.
kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakutaka kulipisha mabaya kwa mabaya.
He did not want to revenge on them.
Alijua hao watu wakinawa miguu, maana yake nimewakaribisha kwa nyumba hii,
He understood if they wash the feet, because I have welcomed them into this house, and they wash the feet.
wanawe miguu, neema yao yote
If their grace that they have,
nitabaki nayo.
it will be upon me.
Hallelujah.
Praise God.
Unajua nyinyi hamjui kuteka vitu nyara nyinyi.
You did not understand. I receive it in Jesus' name.
Praise the living God.
Amen.
Hamjui kuviteka nyinyi.
You do not understand how to help them.
Hebu amsha huyo Eunice huyo karibu na yako. Analala nini? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikia nikwambie kitu.
Listen to this.
Hii miguu unaiona hii
The feet that you see,
imebeba matunda mengi sana.
it has carried a lot of fruits.
Hii unaiona.
The feet that you see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hii unaiona imebeba matunda mengi.
The feet that you are seeing, it has carried a lot of fruits.
Na the more unakaribisha miguu fulani kwako,
And the more you welcome such feet into your house,
Kuna kitu wanakuachia,
There is something they leave to you.
hawatoki bila kukuachia kitu.
They do not go without leaving something.
Hawatoki hivyo.
They do not go just like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaiona mtu ni mlevi
Have you seen that someone is a drunkard and someone is not a drunkard?
na mwingine si mlevi? Si ni wawili hao, wakaanza kutembea pamoja,
Those are two people and they start walking together.
lakini huyu mlevi
But the drunkard man,
anapenda sana kwenda kwa huyu mwenye si mlevi.
he likes going to the one that is not a drunkard.
Alafu sasa demo anatembea ananuka pombe,
And every time he goes there, he smells alcohol.
anaingia anaanza kumwambia, ungejua raha wewe, ungejua wezi wewe, ungejua hii raha ya hii kitu,
And he started convincing the one that is not an alcoholic how to taste alcohol.
ungeonja hata siku moja. Alafu siku nyingine akamwambia twende disco.
And then another day he tells him, "Go, let's go to the disco."
Alafu huyu mtu Yesu anasema,
And that day the person says,
hebu nionje kidogo nisikie ina taste namna gani.
"Let me taste this alcohol."
Hallelujah.
Praise God.
Hataki kunywa,
He does not want to drink, but he just wants to taste the alcohol.
lakini anataka atesti tu kidogo. Hebu nionje nisikie venye naonja.
"Let me taste and see how it is."
Aonje afanye.
And then he tastes the alcohol.
Baadaye sikia, hebu nionje tena.
And then he says, "Let me taste again."
Unakonja mara ai.
And then he tastes again and again.
Alafu mara ya tatu ndiye amelewa hivi.
And the third time, that is how he becomes a drunkard.
Huyo mtu hii kunywa pombe iko ndani yake,
That person, the drinking of alcohol was not in him, but he was brought that spirit by the friends.
ila aliletewa na huyu rafiki yake. Kila saa anaingia, kila saa anaingia, kananuka pombe, kila saa anaingia.
Every time he enters, every time he enters, he smells alcohol. Every time he comes, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Atamvuta huyu
He will make this other person to become a drunkard.
mpaka atalewa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi nilikuwa nachukia pombe sana,
I used to hate alcohol very much.
nilikuwa nachukia pombe sana, lakini mama moja wa ndugu,
I used to hate alcohol very much. But there was another woman when I was in school.
wakati nasoma, tulikuwa tunapewa kila mtu dara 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 dara.
We were given each of us 5 shillings.
Sasa kwa sababu nilikuwa pale mwenye anaoga mapema kuliko wengine,
But because I used to come early than the others,
ninaambiwa chukua hii pesa, enda dukani ununue. Kulikuwa na kale kagumu kangumu, sasa hakuna kale kagumu
we were sent to go and buy kangumu.
kangumu, hata ulikuwa na break, unasikia venye kanalia juu ya ngumu.
Kangumu, it was very hard.
So naambiwa niende ninunue dukani,
So he was sent to the shop to buy kangumu and come and distribute to the others.
nikuje kugawia wengine. Saa 4 tutakula.
At 10 o'clock we'll eat.
So nilikuwa naenda kwa duka ya yule mama,
So I used to went to go to that woman's shop and I tap on the door because it's not up yet.
ninabishabisha, maana hajafungua. Nikimpatia pesa nikiwa mtu wa kwanza,
When I give her the money, being the first customer,
hata apiki chai tena.
he will not even cook tea again
Juu customer wameanza kuingia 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 kuingia.
because customers will start to flow to her shop.
Ule mama akagundua kakatoto aka
That mother understood that this child, he has something nice in him.
kamebeba kitu mzuri sana. Ulikuwa ukimbisha hivi asubuhi ni nani?
When he knocked at her door in the morning and asked, "Who is it?"
Alafu asikie sauti ya mtoto, ni mimi nifungulie.
And hears it is a man, he will not open the door.
Afungue mlango. Afungue kabisa.
He will not open the door.
Lakini ingekuja niseme ni mimi Peter.
But when he comes and says, "It is I, Peter,"
Ameamuka haraka haraka, amefungua haraka haraka. Unataka nini?
she wakes up and opens the shop.
Hata mwingine akuja akiwa na haraka, atahakikisha ameniuzia kwanza.
Even if someone else comes with a hurry, she will make sure that she sells for him first, because she knows when she just holds the money, they will come flowing.
Maana najua akishika hiyo pesa hivi wamekuja kwa napangana hivi. Akagundua hiyo kitu.
She understood that thing.
Siku moja akaambia anti yangu mwenye alikuwa anapika pombe,
One day she told my aunt who was selling liquor,
akamwambia, unaona mtoto wenu huyu
and she told her, "You see this child,
akikupatia pesa akiwa wa kwanza,
when he gives you money first thing in the morning, you will see what you will see."
utaona kenye utaona. Sasa alingoja nikitoka shule,
So she waited when I came from school, "Come, my son."
kuja mtoto wangu, si mimi najua ni anti yangu, kuja na hizo uniform zako
See, I know she's my aunt. "Come with your uniform.
mpaka nyumbani.
Come to her house."
Alikuwa ameshaenda nyumbani, akapata nguo ziko kwa kamba, akaanua zile nguo zote akabeba akapeleka.
She had already gone home. She found their clothes on the. She took the pastor's clothes.
Baadaye nikakaa pale.
Later, I sat there.
Mimi nauliza, baba unataka nini? Ha, leo mimi nataka nikule kitu fulani, nanunuliwa.
She asked him, "What do you want?" She buys for him.
Dadi, unataka nini jioni? Nitakula nyama.
"What do you want?" He just says and she does.
Inanunuliwa. Lakini nijue nitalipa hii nyama.
But to know that I will pay for this meat.
Nilikuwa naamshwa saa 9.
She used to wake him up at 3 o'clock.
Lakini kabla tulale, ananipa shilingi 5 peke yake.
But before we sleep, she gives him 5 shillings.
Nilale nayo. Mimi nadhani ni yangu ya kwenda kununua maandazi asubuhi.
She gives him 5 shillings to sleep with it,
Kumbe iko na kazi fulani.
thinking that it is for the mandazi, but it has a purpose.
Nalala na hiyo shilingi 5. Saa 9 naamshwa.
3 o'clock
Niko na mausingizi.
from the sleep,
Nasikia kichungi ya kunuka pombe.
she takes the sieving, she takes the sieves and gives him to sieve.
Ninalala hivi lakini nashikilia. Akimaliza kuchunga aweke zote kwa zile vibuyu.
When she has finished to sieve the liquor,
Wale wa kitambo kama mimi, wanajua kuna ile mafuta ya Kimbo.
you will understand those containers for Kimbo.
Kuna kale kachupa kalikuwa kadogo hivi, kamkebe kadogo hivi, mafuta ya Kimbo.
There was that small container for Kimbo.
Kitambo pombe ilikuwa inauzwa dara kwa hiyo.
Some back in the days, the liquor was 5 shillings, and he has never drunk liquor.
Na unajua sijawahi kunywa pombe. Sasa anajaza kale.
So he fills that cup.
Anaambia babangu kunywa hii.
He tells him, "Drink, my son."
Akamwambia ni pombe, kunywa, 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 kunywa.
He tells him, "Drink, drink, drink."
Nang'ang'ana kunywa, nasikia vibaya lakini nang'ang'ana mpaka kaishe.
He drinks until it's finished.
Alafu anambia hebu nipatie ile shilingi 5.
And then she tells him to give the money.
Naitafuta mahali niliweka, naenda nachukua nampatia.
He takes the 5 shillings and gives her money.
Alafu naambia uende ulalala kidogo, nitakuamsha kwenda shule.
And then he tells him, "Go and sleep, I will wake up."
Yaani kigonga saa 10
By the time it is 4 o'clock, people have started calling her.
watu wameanza kuja wamemuita. Kule kwetu wanaitananga wamadha, wamadha.
They start calling her, "Open for us."
Wamadha nifungulie. Nataka nini? Nipatie vibuyu mbili, analipa, anaenda. Yaani haiendi kikombe kikombe, ni vibuyu zinaenda kibuyu baada ya kingine.
They buy alcohol. She just sells the alcohol in bulk.
Ikigonga saa 1 ana pombe.
By the time it reaches 7 o'clock, she has no pombe.
Imeisha.
It is finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akanizoesha hivyo.
And I was used to that.
Mama akashindwa, mbona mimi naletewa ripoti na mwalimu mtoto anataka shule ya kuwa mrefu.
Now my mother was wondering why the teacher is saying that his son comes to school while he's a drunkard.
Kumbe kuna mahali nafanikisha watu na mimi huko ninalewa.
Not knowing that there was somewhere he was being used.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mamangu alipogundua hiyo kitu,
When my mother understood that issue, and now she started cooking also alcohol.
naye akapiga pombe. Anataka aone venye kunaenda.
And she wanted to see how it went.
Akanipatia shilingi 5.
She gave him 5 shillings.
Akaniamsha masaa.
He woke him up at 3 o'clock.
Pombe ilikuwa inaenda na mtungi, na mtungi.
The alcohol used to be sold with jerrycans.
Mamangu akagundua kwa huyu mtoto wangu na kitu.
And my mother understood that this son of mine has a...
Akajaribu kwa chama.
He also started the chama,
Unaona ile chama ya mama ile inalipa makaratasi, ukichagua namba 1 hivyo hivyo.
the merry-go-round for the mama.
Tukienda kwa chama tunaenda na yeye.
When she goes for chama, he takes him.
Ikifika mahali sasa kila mtu achague namba.
When it is time for reshuffling the numbers, he tells my son, "Pick up a number.
Yeye babangu kurusha mkono hapa. Hebu nitafutie namba hapa.
Look for me a number."
Nikirusha hivi, sikosi namba 2 ama namba 1.
When I search, I do not, I only get on one or two.
Hata kama zimechanganywa aje. Nikishika ni namba 2 ama namba 1.
When I just take the paper, it's either number one or number two.
So kila chama alikuwanga yeye lazima aongoze.
So in each chama, she was the first one or the second one.
Mpaka siku nyingine akamwambia usikuje na huyu mchawi wako tena huyu.
Until one day she was told, "Don't come with your witch here."
Hallelujah.
Praise God.
Alipogundua hivyo, mimi nilikuwa napitia shida.
When she understood that, I used to pass a lot of suffering.
Nilikuwa mlevi na niko shuleni
I was a drunkard and I was in school
mpaka tukaanza kuiba pombe za watu. Sasa ndio imeshaingia kwa damu.
until we started stealing other people's alcohol.
Ndio nimetangulia kusema
That is why I started by saying,
mlevi akiingia kwako
when a drunkard enters into your house, you will become a drunkard.
utakuwa mlevi. Hallelujah.
Praise God.
So nabii akiingia kwako
So when a prophet enters into your house, you will have the gift of prophecy.
utakuwa na kipawa cha unabii. Hata usingoje kuwekelewa mikono sana.
Do not wait for people to put their hand.
Mkaribisha tu yeye kila mara kwa mara, karibisha.
Just welcome them into your house.
Utapata hiyo kitu.
You will get that grace.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndivyo Yusufu alifanya
That is how Joseph did on his brothers.
kwa ndugu zake. Alijua hii neema ilibaki na nyinyi,
He understood the grace that was left with them.
bado itabaki kwangu.
Still I will remain with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So nataka niharakishe kwa haraka sana.
Kwa hiyo, I want to go faster.
Maandiko inasema wakati wa Aroni sasa, kitabu cha Kutoka,
The word says, the time of Aaron, the book of Exodus,
Aroni, wakati wa Aroni,
the time of Aaron,
maandiko inasema kwenye kitabu cha Kutoka 30,
Exodus 30.
Mstari wa 17. Wacha niende kwa haraka sasa. Nataka nimalize saa 8 kamili niwe nimalize ibada hii. Mstari wa 17 anasema kutoka Exodus 30:17. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, fanya birika la shaba, tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu. Tabia kidogo. Fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaiweka kati ya hema ya kukutania na ya madhabahu, nawe utalitia maji, na Aroni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao umo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania, watajiosha na majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu hili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto. Praise the living God. Angalia venye Musa anaambiwa na Mungu,
Look how Moses was being told by God.
utatengeneza birika la maji la shaba,
You will make a bronze basin
alafu utalijaza maji.
and then you fill it with water.
Alafu tena maandiko inasema akamwambia Musa, Aroni na wanaye wataogea mikono na tena miguu yao ili wasife.
And then the word says, also told Moses, Aaron and his sons, they will wash their hands there and also their feet, so that they will not die.
Sikia hiyo sababu.
Listen to this.
Watanawa mikono na miguu yao ili wasife.
They will wash their hands and also their feet, so that they will not die.
Haleluya!
Praise God.
Ili wanapoenda kutoa sadaka za kuteketezwa mbele za Bwana kwa madhabahu wasife.
So that when they are going to offer burnt offering on the altar, they will not die.
Sababu ya kunawa ni nini?
What is the meaning of being washed?
Ni kuondoa nuksi, kuondoa vitu vibaya,
They were washing so that they could remove bad things, to remove curses,
kuondoa laana mbaya, kuondoa mauti pia, kuondoa vitu vibaya ndani ya maisha yako.
to remove death also, to remove.
Hata zile zimepangwa ufe, usipate kufa, upate kuishi, kwa sababu Bwana amesema miguu itakaswe.
Amen.
Haleluya, itakaswe.
Praise God. To be sanctified.
Kitabu cha Yoshua,
The book of Joshua,
kitabu ni cha Yoshua,
Joshua,
kitabu ni cha Yoshua 1, Yoshua 1
Joshua, Joshua 1,
mstari wa 3
Joshua 1:3.
anasema, kila mahali zitakapo kanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwambia Musa. Haleluya!
Praise God.
Kila mahali mtakapo kanyanga
Everywhere that you step by your feet,
kwa miguu yenu, hapo nimewapa nyinyi.
that place I have given.
So Bwana alitoa amri ya baraka kwa miguu yetu, akasema mahali mtakapo kanyanga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama alivyoambia Musa.
So God gave a command of a blessing on our feet by faith. Where we will step by our feet, I have given you, just as he had told Moses.
Haleluya!
Praise God.
Vitu vingine unashindwa uking'ang'ana kwa prayer.
Some things you are just struggling in prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Niko na msichana mwenye alienda India.
I have a girl that went to India.
Alitamani sana asafiri.
She had a desire to travel.
Kila mahali alikuwa anaenda alikuwa anaambiwa, wewe masomo yako ya masomo ya class 8.
Everywhere, everywhere she went, she was told she was not qualified.
Akamwambia sinajua Kiingereza.
Then she told them she knows English.
Nini mbaya?
What's wrong?
Ule msichana akakuja akaniambia, pastor,
That woman came and told pastor, "I have a desire to travel and I don't want to go to the Arab nations.
nimetamani sana nisafiri na sitaki nchi za Waarabu.
Ninataka sehemu kama India,
I want a place like India or America
kama Marekani ama England.
or England.
Nataka nisafiri.
I want to travel.
Nilimwambia nataka kusafiri,
I asked her, you want to travel?
lakini umeambiwa huwezi enda kwa sababu wewe haujasoma.
But you are told you cannot go because you are not educated.
Nikamwambia Kenya ninajua Kenya,
What I understand in Kenya, even if you don't know English, you will get a passport.
hata kama hujui Kiingereza utapewa passport. Tafuta passport kwanza.
Find a passport first.
Akaenda akapata agent moja.
She went and found an agent.
Ule agent alimwambia ukinipatia hii na hii na hii na pesa fulani, one week uko na passport.
The agent told her if she gives him all the documents in 1 week, she'll have a passport.
Akachukua ile passport.
She took the passport.
Akakuja na passport.
She came with the passport.
Akaniambia nimepata passport.
Told pastor, I have the passport.
Nimuuliza unataka kwenda wapi?
I asked her, where do you want to go?
Anasema nataka niende India, Marekani ama England.
She wants to go to India, America, or England.
Vitu vitatu.
The three areas.
Nikamwambia sasa Kenya hii
And I told her in Kenya,
watu wenye unaweza pata vizuri
the people that you can, where you can go easily, are the Indians.
ni Wahindi. Mahali kuna Mwamerika sijui ni sisi kwambia Mwamerika kwa wapi mimi.
Where the Americans, I cannot tell you.
Na mahali kuna Mwingereza sisi kwambia kwa wapi.
And I cannot also tell you where they are.
Lakini nataka uende kwa Wahindi.
But I want you to go to the Indians.
Sio nataka kwenda India.
If you want to go to India, go to the Indians.
Enda kwa Wahindi. Nikakuja nikachukua anointing oil.
I came and took the anointing oil.
Nikanoint miguu yake nikasema kwa jina la Yesu.
I anointed her feet and I said, in the name of Jesus, I proclaim your feet and I bless them to go to India.
Nimetakasa miguu yako na nimeibariki iende India. Nikamwambia toka hapa sasa.
And I told her, now go from here, go to where the Indians are.
Enda mpaka kwa Wahindi. Hakikisha hata kama ni hiyo tembo ya Wahindi.
Make sure even if it is their temple, go inside the temple.
Ingia ndani. Ingia tu ndani. Si wanatoka viatu wale.
They remove their shoes.
Si kama sisi tunapenda kwa madhabahu na viatu wale wanatoa viatu.
They remove their shoes on their altars.
Enda.
Go there.
Na akaenda.
And she went.
Kuna tembo iko pale Mombasa pale, ukishuka kama unaenda tuseme umetoka huko juu Posta. Kuna njia iko pale anaitangwaje pale? Ah, pembe za ndovu iko kule chini. Kuna njia ingine kwa ukiwa Posta kidogo narudi nyuma kidogo, kuna kama unaenda Marikiti kuna njia inaingilia hapo inaenda mpaka kule sehemu za Lemi. Kuna njia iko pale, kuna tembo iko pale. Nani anajua mahali Mombasa Cement alikuwa anakaa? Hamjui? Mahali Mombasa Cement alikuwa anakaa, chini yake kuna tembo. Wacha ya Mombasa Cement alikuwa anakaa chini yake. Alienda kwa ile tembo.
There is an Indian temple.
Alienda vizuri, akawa amevaa vizuri.
She went there smartly dressed,
Akapata ndio wamefungua.
and then she found out they had opened the temple.
Akasimama.
Stood there.
Akawa anasema Mungu wangu kuingia kwa hii hapa ni miungu imejaa hapa.
And she was wondering how she enter there.
Taingiaje? Na mimi nimeokoka.
There are many idols, and she remembered what pastor told her.
Akakumbuka neno nililomwambia. Hakikisha umeingia kwa Wahindi.
Make sure you enter to those Indians.
So Mhindi mmoja akamuuliza, bali
So one Indian asked her, what do you want?
unataka nini? Akamwambia, naona huko ndani kuzuri. Oh, unataka kuingia? Kuja kuja kuja, come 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 come.
And he welcomed her inside the temple.
Akafika mahali wanatoa nini viatu.
She reached where they were removing their shoes.
Akatoa.
She also removed her shoes.
So the more alikuwa anaingia ndani alikuwa anaambia Bwana, nimefika India.
The moment she went inside the temple, she was saying, I'm in India now.
Niko India. Niko India.
I'm in India.
Niko India.
I'm in India.
Unajua aongei na maneno yanasikika, ila ndani yake anazunguka.
She is not talking aloud.
Wewe wanadhani ni kama mtalii anaangalia zile miungu, lakini yeye anasema niko India.
They thought she was a tourist, but she was proclaiming that she is in India.
Niko India. Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Niko India. Kwa sababu anajua ni miungu imejaa sana, mpaka akasema hey, enough, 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 enough. Akatoka.
And she went out.
Alipotoka pale alinipigia simu akasema, Pastor, leo kwanza nimeingia kwa hiyo tembo ndani.
She called pastor and told him, I've entered into the temple.
Na nilikuwa nikiambia Mungu mimi niko India.
And I was telling God, now I'm in India.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akamaliza one month.
And she finished almost 1 month.
Rafiki yake akamwambia kuna mahali kuna deal.
A friend told her there is a job and it needs only 6 people.
Na hii ndio nataka watu sita peke yake. Na mpaka Nairobi.
Now they have to go up to Nairobi.
Alipofika Nairobi, wakati watu walikuwa wanachukuliwa, hawakuangalia masomo yake.
When they reached in Nairobi, when people were being served, they did not look about her education.
Waliangalia the man approach watu.
They just looked how she interacts with people, how she dresses,
Waliangalia kuvaa kwake, Waliangalia tu mpaka muonekano wake.
Even her appearance.
Akaambiwa transport kila kitu inalipa.
And she was told everything will be catered for her.
Mpaka sasa tunaongea yuko India.
Up to now, she's still in India.
Hallelujah.
Praise God.
Mtu wa class 8.
Someone who reached class 8.
Ni mamlaka gani yaliyofanyika pale?
What authority happened there?
Mimi sikumwekelea mikono nikamwambia kwa jina la Yesu enda India, kwa jina la Yesu enda India.
I did not put hands on her and tell her go to India.
Sikufanya hivyo. Nili ile miguu yake hii.
Only her feet.
Na nikamwambia enda huko.
And I told her, go there.
Lakini wewe tamka.
But you just proclaim, praise God.
Praise the living God. Hivyo ndivyo miguu yetu inapewa kumiliki.
That is how our feet have power.
Leo ukitoka hapa leo.
Today, when you come out of here,
Ukitoka hapa leo.
when you come out of here today, what do you desire?
Unatamani nini? Zakaria, unatamani nini? Shamba. Unatamani hiyo shamba?
Do you wish for a plot or a shamba?
Ukitoka hapa leo,
When you come out of here today,
hiyo maeneo unajua unapenda shamba, unataka hiyo shamba iko.
the area that you like, the plot where it is,
Fika hapo, fuata, usivae viatu kama hizi watu hawana vitu wao.
go in that place, wear open shoes, step on someone's shamba, say in this territory, I have my plot 1 acre in mighty name of Jesus.
Kanyaga shamba ya mtu hapo. Sema hii area. Niko na shamba yangu 1 acre. In Jesus' mighty name. Believe that.
Amini hilo.
Uone kama hautapata.
And God will surely come make it to pass.
Sikufichi, uone kama hautapata.
And you will see if God will not give it to you.
Tuone kama hautapata.
And you will see if you will not get it.
Ni gari.
Is it a car?
Ng'ara vizuri kesho.
Dress nicely tomorrow.
Vizuri hata kama unavaa kale kanguo kazuri kabisa.
Wear your best attire.
Paka kaspray kako kazuri kasmart.
Put on some perfume.
Tengeneza nywele yako vizuri.
Make your hair.
Kama ni mwanamke ng'ara kanguo kako kazuri.
If it is a man, put on your best suit.
Usivae suti. Ukienda kwa showroom usivae suti.
Do not wear a suit in the shop.
Watajua hauna pesa.
They know you don't have money.
Vaa kanguo kako kazuri hata kama ni ka t-shirt kazuri.
Just wear just a nice t-shirt.
Enda kwa hiyo showroom.
Go to the showroom.
Anza kuangalia gari.
Start looking at the car.
Neno naiangalia.
Look at the car.
Watakuwa nakufuata nyuma.
They just follow you, be following you behind.
Yes, boss.
Yes, boss.
Kuna gari ya 2012.
There's a car for 2012.
Kuna gari ya 2014.
There's a car for 2014.
Kuna ingine ya 2015.
Also for 2015.
Ni gani? Alafu kuna ingine imetoka juzi.
And there's another one which is a recent one.
Mimi kuna gari mimi napenda.
There's a car that I love.
Mimi hapa kuna gari napenda.
There's a car that pastor loves.
Mimi napenda gari inaitwa Range.
He likes a car that is called a Range Rover.
Hallelujah. Ama napenda sipendi kale kagari ukitoka kwa gari.
I do not like a car that
Sasa hizi mlango ya gari ndio hii.
this is the door for the car.
Hata umetoka hivi unakanyaga mchanga direct.
You just come out of the car, step on the door.
Sipendi gari kama hiyo. Napenda gari nikishuka hivi kwanza nakanyaga ile stairs ya kwanza.
I like a car. When I come out of the car, I step on the first stair.
Hiyo kwanza nakanyaga hiyo stairs ya kwanza hiyo.
I step on the first stair first, and that is when I step on the ground.
Alafu tena ndio nikanyaga mchanga sasa. Nitapata, wewe ngoja.
Receive it in Jesus' mighty name.
Nakwambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile utaiona usikuje ukasema pastor ni mchawi. Mimi si mchawi.
When you see it, don't say that I'm a witch.
Hallelujah. I know, najua njia za kumiliki.
He knows the way to possess things.
Hallelujah. Mimi kwanza kesho naenda town.
In fact, tomorrow is going to town.
Kesho naenda town.
Tomorrow is going to town.
Napiga pasi vizuri nguo yangu.
He'll iron his clothes very nice.
Najua yenye nitavaa.
He knows what he'll wear.
Hallelujah.
Praise God.
Alafu nijue ninunue maji fulani hapo yenye matajiri wanapenda.
And then he buys water there.
Hey!
Amen.
Nani atanipeleka?
Mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Bwana anasema kila mahali tutakanyanga tutamiliki kwa nyayo za miguu yetu.
So God is saying, everywhere we step, we will possess by the footsteps.
Praise the living God.
Amen.
Nyayo za miguu yetu.
By our footsteps.
Hili neno ni kubwa sana. Niko na Biblia hapa zaidi, niko na vitabu zaidi ya vitabu 20 zinazozungumzia mambo ya nyayo za miguu.
There are more than 20 verses that are talking about the feet.
Sitasoma hizi vitabu vyote.
I cannot read all these books.
Hallelujah.
Praise God.
Unaweza soma kitabu cha Joshua 4 mstari wa 3. Wacha nikwambie maandiko haraka haraka ukajisomea nyumbani. Bado ni mambo ya kumiliki, vile Bwana alivyosema tamiliki. Joshua 4 mstari wa 3. In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Halafu tena kuna kitabu cha Luka 7 mstari wa 38. Mahali mwanamke alienda kahaba mbele za Yesu, alikuwa ni kahaba, akamlilia Bwana, akachukua manukato akamwaga chini ya miguu ya Yesu.
Akampanguza na miguu, akapokea msamaha na wokovu kutoka pale. Haleluya! Alijua kumiliki msamaha kwa urahisi sana. Praise the living God. Alienda ni kahaba, anajua mimi ni kahaba, lakini wacha niende kwa nyayo za Bwana, nishuke chini ya nyayo za Yesu, nichukue manukato mazuri, nimwage chini kwa miguu yake, alafu nitumie nywele zangu kupanguza hiyo miguu.
She knew She was a prostitute, but she understood the power of the feet.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Unajua mpaka wengine walikuwa wanasema huyu angekuwa nabii angejua huyu ni kahaba. Lakini akajua mioyo yake akasema, tangu niingie kwa nyumba yangu hujanipa maji ya kunawa miguu.
Even after he said, "You did not give me water to wash,"
Lakini huyu amekuja amenipaka mafuta kwa miguu yangu.
but she has come and put perfume, and she has also wiped away my feet.
Alafu amenipangusa na nywele zake. Akamwambia mwanamke ameshasamehewa.
She said she is forgiven.
Hallelujah.
Praise God.
Yes.
Hallelujah.
Kitabu cha Luka 10 mstari wa 19 na kitabu cha Zaburi 18:36 mpaka 38. Alafu kitabu cha mwisho kwa Efeso 6:15. Ephesians 6:15. Hizi tutaenda kuisomea nyumbani ndio ujue kupossess vizuri. Praise the living God. Leo ninawatakasa hii miguu hapa
Today I'm anointing your feet.
kwa mafuta ya Bwana.
I will anoint your feet.
Mimi naondoa nuksi kwa miguu yenu.
I will remove misfortune.
Naondoa vitu vibaya kwa miguu yenu.
I will remove bad things from your feet.
Ninaondoa laana kwa miguu yenu.
I will remove curses from your feet.
Naondoa vitu vyenye havistahili kwa miguu yenu.
I will remove things that are not supposed to be in your life.
Naondoa vitu vichafu kwa miguu yenu.
Things that are dirty in your legs.
Kwa njia nyingine na watawadha miguu.
In other words, I'm cleansing your feet so that you can be able to possess.
Mukapate miliki. From today, unapotoka hapa, kile huwa natamani sana, hata kama kiko kwa mtu, si ati utaenda kuchukua ya yule mtu, ile ndio utaenda kuinenee tu,
Kuanzia leo, when you come out from here, whatever your heart desires, even if it is in someone else, not that you take it from that someone, but the moment you just speak upon it, you will get the exact thing like that.
utapata kama hicho hicho. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Praise God.
So na watawala miguu yenu kutoa vitu vitabu, nuksi, laana, maneno mabaya yaliyotamkiwa kwenu, ama maneno mabaya ya kifamilia, nyayo chafu za familia
So I be blessing your feet to remove the misfortune, the curses, the bad words, the evil words that are spoken, the evil words of the family, the dirty feet from the family, so that they can go out.
siondoke. Mwanze kumiliki vitu vizuri.
You start possessing good things in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Tupate mashamba, magari, vitu vyote.
To get clothes, cars, and everything good.
Biblia inasema tutarithi mali ya dunia.
The Bible says we will possess the nation's riches.
Alafu tena inasema tutakula mema ya nchi.
And also will eat the fruits of this land.
Kwani mema ya nchi ni nini?
What are the fruits of this land?
Hallelujah.
Praise God.
Wacha niwaambie siri moja.
Let me give you one secret.
Wana mandugu zetu hawa akina Ismaili.
You see the Ishmaelites,
Akikuja hapa, si wewe umeweka duka hapa.
when they come in a territory and they also have a shop, they just come.
Yeye anakuja anakodisha duka ingine hapo kando.
They take the shop next to you.
Anaweka stock.
He brings the stock.
Akimaliza kuweka stock,
When he finishes with the stock,
anachukua sweets.
he takes sweets
Alafu anaombea.
and then he prays upon them.
Alafu anakuwa wamekaa vile wanakanga miguu namna hii.
And they sit the way they love to sit.
Alafu akiombea ameshika zile miguu zake.
And when he prays like that, he holds his feet.
Na zile sweets ziko hapo karibu na miguu.
And the sweets are on his feet.
Na pesa, coins, coins, coins.
And also the change coins.
Anasema ninatoka nazunguka hii mji.
He says, "I am going around this territory, this town.
Watu wote wenye watakuwa hii mji
All people that will be in this town,
watakuwa wanakuja kununua kwa duka yangu.
they will be coming and to buy in my shop."
Akimaliza dua zake
When he finishes his prayer,
anaingia mjini.
he enters into the town.
Anapatana na watoto.
He finds children.
Shika, wanaitana. Unajua watoto wenyewe wanaitana. Si unajua?
He gives sweets to the children.
Kwa sababu ya sweet wanakuja wanaitana mpaka walikuwa wamelala wameanguka wamekuja mbio kuendea sweet.
The children come to take sweets.
Hey, mimi hapa ngo, mimi mpaka wanauana wakiitisha ile sweet.
They are given the sweets.
Hivyo ndivyo mtaenda kwa duka lake
That is how you'll be going to his shop.
mkifinyana hivi.
While you are being congested there.
Anawapatia, alafu anatembea mguu chuma.
He gives them and then he walks barefoot.
Ama uone ameshika openi zake na mikono hivi.
Or you see he's carrying his shoes.
Wewe kwa akili yako itakuwa nakwambia kiatu labda kimefanya nini? Kimekatika.
You will be saying maybe the shoe is not good.
Lakini la hasha. Anatembea customer wote hapa.
But he's just proclaiming about the customers, saying all the customers in this town, they will come to my shop, to come to my shop.
Akiomba ile ile customer wote wa hiyo area. Wakuje kwangu, wakuje kwangu, wakuje kwangu. Kwake wakikuwa wananunua cash.
In the shop, they buy cash.
Kwako wakikuja,
When they come to your shop,
"Mama Bahati,
they start calling you Mama Bahati.
Nikopeshe unga ya kilo 2, nitakulipa kesho kutwa."
Give me 2 kg flour on loan, I will give you.
Lakini wakati wako na cash,
But when they have cash,
hatumi hata mtoto wake, anatumanga mtoto wa jirani, pitia pale na kwa Msomali ana chukua unga ulete.
does not send even the child. They send the neighbor's child to tell them, go to the Somali and bring me unga.
Lakini siku ile yeye ameshota,
But when she has no money, he comes to Mama Bahati.
"Mama Bahati, nilikuwa naomba uto, sukari,
I please give me uta, uto ya sukari, sugar, tea leaves.
majani, alafu nikipata chama yangu kesho kutwa nitakulipa."
And then it is my time for chama, I'll give back to you.
Ataenda akae na hiyo deni mwezi mzima,
She'll stay with that loan for two, for all month.
lakini ananunua kwa ule Msomali.
But they buy in cash in the Somali.
Hallelujah.
Praise God.
Wakristo tunaanguka kwa sababu hatujui kitu moja,
Christians, we are failing because we do not understand one thing.
hatujui mamlaka iliyoko ndani ya miguu yetu.
We do not know the authority that is on our feet.
Ni mamlaka makubwa sana.
It is a great authority.
Simama kwa miguu yako, nataka nikubariki sasa.
Rise up on your feet. I want to bless you.
Kama kuna viatu ufuange mapema mapema.